Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'du, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwezi kama hunu ambao twaishi ndani yake, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili iwe ni marekebisho kwetu sisi waja, haswa katika suala zima linalofungamana na masala ya moyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye aliyezungumza akisema kuwa inna fil jasadi mudgha, katika mwili pana kinyama, idha salaha salaha aljasadu kullu, kikitengea kinyama hiko ndio mwili mzima umetengea. Wa idha fasadat, na kikiharibika kinyama hiko, fasada aljasadu kullu, ndio mwili mzima umeharibika. Ala wa huwa alqalb, nao ni moyo. Tutapata wengi twaishi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, walakin tuna tatizo kubwa sisi la masala ya nyoyo zetu. Pana maradhi ambayo ni ya kutukanika, kama maradhi ya kibri, mtu kuwa na kiburi, kama maradhi ya hasad, mtu kuwa na hasad, kama maradhi ya hiqdi, mtu kuwa na vifundo na chuki na wenzake, kama maradhi ya ujubi, maradhi ya kujiona na kujisikia, mtu ikawa analolifanya akawa atajiona, atajisikia kwamba amefanya. Umesoma Qur'ani, umesali tarawehe, umefanya qiyamul layli, umejenga misikiti, umesaidia maskini, ukawa yale yapita katika fikra yako na ukajisikia kwamba umefanya, ambapo sivyo inavyotakiwa haswa katika Uislamu. Ni kwamba kila ukifanya ufanye hali ya kuwa waona kwamba mimi bado niko nyuma na bado natakiwa nizidi kuendelea zaidi ya haya niliyoyafanya. Sasa tumewekewa mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kupatikane marekebisho kwetu sisi tunaoishi katika mwezi kama hunu, haswa katika marekebisho ya suala zima la moyo. Nyoyo kama hizi zitakapokuwa zimetengea, basi tumejipunguzia masafa makubwa sana ya sisi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin nyoyo zitakapokuwa zina matatizo, basi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuendewi kwa miguu, yani hufiki karibu na Mwenyezi Mungu kwa kutembea kwa miguu yako. Katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutujalia sisi ya kwamba kufika kwake hufikwa kwa nyoyo, hakufikwi kwa kutembea kwa miguu. Yani asairu ila Allah, kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni bilqulub, kwa nyoyo, la bil aqdam, si kwa miguu, si kwa kutembea. Yani kwa kutembea 1 2 3 kwa utafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la hasha wakal. Ni wangapi ambao wameonjwa na maradhi, wako katika vitanda vao majumbani, walakin wao wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu wamezisafisha nyoyo zao. Hawana kibri, hawana hasad, hawana ujubi, hawana riya, hawana hiqdi, Hawana uchafu wowote katika nyoyo zao, safi kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Lao Mwenyezi Mungu azitizama nyoyo zao, basi awaona hawa ndio ninaowataka mimi. Na ni wangapi ambao wazima katika miili yao, yani hawana tatizo lolote, hawana uzito wa unene mno wa mwili, hawana tatizo la miguu kuwauma, hawana tatizo la kuwa hawaoni vizuri, hawana maradhi katika miili yao, lakini wamenyimwa katika kufika katika mambo ya kheri na kuweza kuwa na sila, maungamano na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuchafuka kwa nyoyo zao. Waliyadhu billahi ta'ala, mwanadamu hata akawa ni mzuri namna gani, lakini moyo wake na roho yake ikawa ni chafu, basi huyo ahesabiwa kwamba yeye na mnyama ni afadhali yule mnyama, kwa sababu mnyama hakupatiwa akili, mwanadamu amepatiwa akili. Mnyama hata akafanya anaoyafanya, lakini ni kwamba yeye amepatiwa udhuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa ya akili ameiondosha kwa mnyama. Walaula aluqulu lakana adna dhigha min adna ila sharafin min alinsani, lau si akili basi yule simba wa chini angelikuwa akurubia zaidi katika utukufu kuliko mwanadamu. Walakini mwanadamu ikiwa nyoyo hazikusafika, basi huwa ni afadhali yule mnyama ambaye hakupatiwa akili akiyafanya anayoyafanya kuliko mwanadamu kama huyo. Na hayapatikani yote hayo ila ni kwa kukosa sisi kusafisha nyoyo zetu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa atutaka sisi hizi nyoyo tuweze kuzipatia marakibisho ili hali zetu za dhahiri ziweze kutengea, alituwekea mwezi kama hunu ambao leo twaishi ndani yake, katika kumi kama hili la pili, kumi la maghfira, kumi la watu kusamehewa. Tuelewe ya kuwa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haupatikani kiurahisi rahisi, haupatikani kwa kuacha kula na kunywa na starehe zako za halali kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Msamaha wa Mwenyezi Mungu haupatikani kwa njia hiyo tu, bal Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyetuambia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami sura zenu wala hatizami miili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutizama nyoyo zenu na hutizama matendo yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutizama nyoyo zenu na hutizama nia zenu, kama ilivyokuja katika mapokezi mengine. Kwa hivyo ni muhimu Ramadhani hii ni tunaoishi ndani yake tuweze kuzichunguza na kuzifanyia marakibisho nyoyo tulizo nazo. Wewe kwa nini wewe utamdharau mtu? Jiulize swala hilo, kwa nini wewe utamdharau mtu? Jiulize suala, kwa nini wewe utaikataa haki? Yaani umeletewa hii ni haki, ukaonyeshwa kwamba hili ndilo la sawa. Jiulize, kwa nini mimi nakataa hii haki? Hiko ndicho kiburi. Jiulize, kwa nini mimi naumia wakati nikimuona mwenzangu ameneemeka? Kwa nini huwa nasikia uchungu na nasikia kukasirika na nasikia ni vibaya sana? Kwa nini mwenzangu amepata, amefaidika, yuang'ara? Hayo ni maradhi ya hasad, maradhi mabaya sana. Duniani wewe huna raha kwa sababu kila ukimuona mwenzako amefaidika, wewe wasikia dhiki, wasikia taabu. Duniani huna raha. Na kesho akhira unapokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una vinganga vya kusubiri, kwa sababu hasidi ni katika jumla ya watu wa motoni. Sasa jiulize, kwa nini mimi nakereka ambapo si mimi ninaitoa, wala yule aliyetaka si kwa bidii yake wala si kwa ilmu yake, ni yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetuumba ndiye aliyemchagua yule akampatia kama vile alivyoninyima mimi. Sema alhamdulillah ala kulli hal. Kwa nini uwe utajisikia wakati ukisoma Qur'ani, wakati ukiswali, wakati umefunga, wakati umesimama kwa ibada, kwa nini uwe utajisikia kwamba oho, nimefanya mimi ibada, ambapo Ulizozifanya wewe, lau utasoma tarehe za rijal, wale ambao wamesifiwa katika Qur'ani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah, mijanaume ya kisawa sawa ambao haiwashughulishi wao biashara, kuuza na kununua na kumdhukuru Mwenyezi Mungu, utaona amali zao ni kaamthali aljibal, zaidi hata si mfano majabali, zaidi ya majabali. Wana amali njema ambazo wamezifanya, ambapo lau zitajumlishwa amali zako za umri wako toka ulipoanza kufanya amali mpaka wa leo, hazifiki ushri mi'shari walizozifanya wao, na wala hawakujiona, hawakujisikia. Kwa nini huo utakuwa na hikdi, chuki na vifundo? Yaani kila saa wewe una chuki tu na wenzako, sababu iko wapi? Haya ni maradhi ambayo twafaa sisi tuyarekebishe. Ikiwa tumeishi kuanzia 10 la kwanza mwezi mosi mpaka kumalizika 10 la kwanza la Ramadhani, mpaka tuishi sasa katika 10 la pili, ikiwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazikututanganya na maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe itapita tu hii 10 la pili hivi hivi basi na kufanyia marekebisho nyoyo ambazo tuko nazo, basi hatuna sisi pengine pa kurekebika, kwa sababu Ramadhanu ni shahrul birri wal hasanati, ni mwezi wa wema, ni mwezi wa mema, ni mwezi wa mtu kujivunia, shahru tuqa, ni mwezi wa mtu kupambika na sifa ya taqwa, la'allakum tattaqun, hakika mutapambika na sifa ya taqwa. Sasa sifa ya taqwa ni mtu kuwa na kibri, sifa ya taqwa ni mtu kuwa na hasad, sifa ya taqwa ni mtu kuwa na ria, kujionyesha wewe hufanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sifa ya taqwa ni mtu kuwa na chuki na wenzake. Sifa ya taqwa ni kuchomeka wewe ndani ya roho yako, kwa nini mwenzako amefaidika? La hasha wakala, hiyo sio sifa ya taqwa. La'allakum tattaqun ni marakibisho ya nyoyo zetu sisi, kama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliposema, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, taqwa iko hapa, yani akiashiria katika moyo wake Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo a'maluna dhahira, haya matendo yetu ya dhahir, lau hayatopambika na usafi wa nyoyo zetu zilizoko ndani ya miili yetu, basi amalu dhahira huwa hazina faida yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu. Chukua maana ya maneno hayo katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipozungumza kwamba kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal 'atash, ni ngapi wenye kufunga amal dhahir, ni wangapi wenye kufunga hawana wanachokipata katika saumu yao isipokuwa ni kiu na njaa. Wa kam min qa'imin, na ni wangapi wenye kusimama usiku kwa ibada hawana wanachokipata katika ibada yao illa sahar, isipokuwa ni kule kukosa usingizi. Ni muhimu kuyaelewa maradhi ya moyo ili tupate kujiepusha nayo, kama vile ambavyo ni muhimu sisi kuelewa sifa za nyoyo tupate kujipamba nazo. Insha Allahu Taala, katika silsila hizi ambazo kwamba tuendelee nazo za nuru za Ramadhani, katika silsila kama hizi insha Allahu Taala tutakuwa tukifahamishana yapi maradhi ya nyoyo na zipi sifa za nyoyo, ili tuweze kupambika na sifa za nyoyo anazozipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili tuweze kuepuka na kuwa mbali na maradhi ya nyoyo, ili tuweze kumridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimkatia kumkatia Sayyidina Muadh ibn Jabal, kama hadithi ilivyozungumzwa na Sayyidina al-Imam Abu Hamid al-Ghazali katika Bidayatul Hidayah. Mtume alayhi salatu wasalam alimkatia kabisa Sayyidina Muadh kwamba haikubaliwi amali ya mtu yoyote ambaye atakuwa na maradhi kati ya maradhi ya nyoyo, sifa zile za kutukanika, mtu akawa amepambika na moja katika hizo, basi amali yake yoyote atakaoifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hana haja nayo. Insha Allah Ta'ala, kwa baraka ya mwezi mtukufu na kwa baraka ya anwar zinazoteremka katika mwezi kama huu wa Ramadhani, nuru za Ramadhani, na kwa baraka ya rehma, sikitiko la Mwenyezi Mungu linalomiminika kwa waja wake katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, Na kwa baraka ya mema yote na mazuri yote yanayopatikana katika Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi azisafishe nyoyo zetu, atutoe katika majanga ya silsila za nyoyo zetu za matamanio ya nafsi zetu, ili tuweze kuingia katika iqbal ala Allah, kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotaka yeye kwetu sisi waja wake. Tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi waja wake tuliokuwa madhaifu, atuafikie tuweze kufaulu katika hayo, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.